Na mtazamaji, sasa yule ambaye ni mbunge mteule namzungumzia Sabina Chege ameweza kufichua wazi siri na sababu ambayo iliweza kufanya kinara wa Azimio la Umoja wa Kenya Raila Amolo Odinga akaweza kupoteza kwenye uchaguzi wa mwaka jana mwaka 2022. Kulingana na taarifa ambazo tumepokea ni kwamba Sabina Chege amefichua wazi kwamba kinara wa Azimio la Umoja wa Kenya Raila Amolo Odinga alipoteza uchaguzi huo ama alishindwa na Rais William Ruto kutokana na kuto kumteua yeye kuwa mgombea mwenza kwenye uchaguzi wa mwaka jana. Kulingana na Sabina Chege anasema kwamba Raila Amolo Odinga alifanya makosa makubwa ya kuweza kumteua Bi Martha Karua kuweza kuania kiti cha ama kuweza kuwa mgombea mwenza, na ambapo sasa Sabina Chege anasema kwamba sasa mtu ambaye angefaa kuweza kuchukua nafasi hiyo ni yeye tu pekee ambaye angeweza kumsaidia Raila Amolo Odinga kuweza kupata ushindi kwenye uchaguzi wa mwaka jana. Ningependa tu kuweza kupata hisia zako. Je, unafikiria kwamba kama Sabina Chege angeweza kuania ama angeweza kuwa mgombea mwenza wa Raila Amolo Odinga angemsaidia Raila Amolo Odinga kuweza kuvuna ushindi, ama maoni yako ni yapi kuhusiana na taarifa hii, ambapo pia wengi no, ya Kenya na wale ambao ni wachambuzi wa masuala ya kisiasa wamekuwa wakisema kwamba Rais Uhuru Kenyatta alifanya makosa makubwa ya kuweza kumteua Bi Martha Karua kuweza kusaidiana na Raila Amolo Odinga ili kuweza kuwania kiti cha urais, ambapo sasa ilikuwa ni mteremko kwa Rais William Ruto na naibu wake Rigathi Gachagua kuweza kuwabwaga Raila wakiwa pamoja na Bi Martha Karua. Nipatie hisia zako kuhusiana na taarifa hii. Je, unafikiria kwamba kama Sabina Chege angeweza kupewa nafasi hiyo angemsaidia Raila Amolo Odinga kuweza kupata ushindi?